Nyanja TV habari.
Umoja wa Wazee wa Kimila mkoa wa Mara ambao unawashirikisha wazee wengine wa kimila kutoka wilaya zote za mkoa wa Mara wameamua kulinda, kuhifadhi na kuendeleza mila na desturi za mkoa wa Mara, kitu ambacho kilikuwa kimeanza kupotea. Wazee hao kutoka wilaya zote za Bunda, Serengeti, Rorya, Butiama, Tarime, Musoma mjini pamoja na Musoma vijijini kwa dhati wameamua kuunda umoja huo ili kuikomboa jamii iliyokengeuka kutoka kwenye utii na kufanya mambo yasiyo salama katika jamii. Chifu Dr. Mahuna Siko Shabani ambaye ndiye mwenyekiti wa umoja huo akizungumza na Nyanja TV mapema leo hii kuelezea mikakati walionayo.
Kwa jina naitwa Chifu Dr. Mauna Siko Shabani.
Nimeona mmetangaza umoja wa wazee wa mila katika mkoa wa Mara, na mna malengo gani? Nini malengo yenu?
Lengo letu ni kulinda, kuhifadhi, kuendeleza mila na desturi mkoa wa Mara.
Na umoja huu mliuanza kipindi gani? Labda una miaka mingapi toka mmeanza umoja huu?
Huu umoja kabla hujaitwa umoja wa wazee mila na desturi, ulikuwepo umoja wa wazee waliokuwa washauri. Wao walikuwa na kikundi tu cha ushauri toka mwaka 2013 mpaka ilipofika tarehe 7 mwezi wa tatu. Kabla ya tarehe 7 mwezi wa tatu wakawa wameunda umoja huu wa maadili. Maadili maana yake kwamba wanaona jamii inaangamia ya kizazi kipya, ushauri. Sasa huwezi kuondoka mzee mmoja mmoja ukapita kwenye mji unashauri. Tukaona tuunde huu umoja wa kimkoa mzima ambao utawajumuisha wazee, wazee wa mila na machifu. Baada ya kuwa tumekuwa na umoja huo, tutagawana majukumu. Majukumu tutakayogawana nayo ni maadili, kutatua migogoro ya kijamii, kwa sababu hilo ni jukumu la wazee, kushauri jamii. Lakini kikubwa zaidi pia kwa ndani kilichotugusa wakati tunaendelea ushauri ule wa kikundi cha Ukiamka, tulikuwa tunashauri mambo ya kilimo, ufugaji, uvuvi bora. Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo huko wakati tunazunguka kwenye ushauri, tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi ambazo zinaigusa jamii iliyo nyingi ambayo malengo yale hayafikii. Mfano, leo hii Rorya unaweza kaamua tu kwamba sisi hatuhitaji watoto wanaovaa nguo nusu uchi. Musoma vijijini wakaamua hivyo, Bunda wakaamua hivyo, Serengeti wakaamua hivyo. Hiyo ni mila. Tutakapoiunganisha tunakuwa na utamaduni mmoja unaotokana na mila tofauti tofauti, kwa sababu mkoa wa Mara tuna kabila nyingi. Kwa hiyo ina maana mila zetu zile zinatuundia utamaduni mmoja unaokubalika kitaifa. Lakini lengo letu ni kurudisha maadili ya kiasili, ya asili ya Kiafrika kwenye jamii ya mkoa wa Mara na kwa taifa kwa ujumla kama itawezekana.
Iliwachukua muda gani kuhakikisha umoja huu unaimarika? Ni kipindi gani mmetumia?
Imetuchukua muda kwa sababu kwanza tulianza kutafutana. Walianza wazee wawili, wa kwanza nikiwa mimi, wa pili akiwa huyu mzee Juma Mena. Tukajadili. Tulipojadili tukakubaliana, tulipokubaliana tukaanza kuwatafuta wazee wenzetu. Baada ya kuwatafuta wazee wenzetu, tulipofika wengi kama 20, mawazo yakagusa kwamba hili jambo linatakiwa liwe la jamii walio wengi. Tukaanza kutafuta wanachama walau mmoja mmoja kutoka kila wilaya, kutoka kila kata na kutoka kila wilaya, sana kutoka kila wilaya, kwa sababu kata za hapa Musoma mjini tulikuwa tumeshaeneza kama kata 10. Sasa tukaanza kupata mjumbe mmoja mmoja kutoka kila wilaya ili atufikishie ujumbe pindi tutakapokuwa tumefika kuwatafuta wale wazee wa mila kujiunga na umoja, angalau iwe rahisi.
Ni mbinu gani ambazo mlizitumia ili kuwapata sasa?
Mbinu tulizozitumia kuwapata wengine tulikuwa tunawafahamu kwa sababu kutokana na mahusiano ya kindoa, kwamba mtoto wangu kaolewa Tarime, katika matembezi nilikuwa namfikia mzee wa aina yoyote, naweza kumuuliza kwamba hapa mtaani kwenu au kijijini kwenu ni mzee yupi ambaye ni msemaji labda wa kijamii kama mila, wananielekeza.
Na vile vile baada kuwa mmefikia kwamba mmetafutana, mlifikia takriban watu wangapi?
Baada ya kuwa tumetafutana, mwanzoni tulifikia takriban watu 12 ambao ilituchukua kila wilaya tukawa tumepata mzee mmoja mmoja. Lakini wanachama wengi walikuwa wamepatikana hapa Musoma mjini kwa sababu kwanza tulikuwa na ugumu ule wa kuanza.
Maana kila kitu lazima kwenda kuchapa karatasi, kusafiri na nini, tulikuwa tunachangishana ili kufikisha ujumbe huo.
Nyanja TV pia ilipata fursa ya kuongea na wazee wengine wa kimila kutoka wilaya mbalimbali, nao wakasema yafuatayo. Endelea kutazama Nyanja TV.
Sasa katika kuwaokoa watoto wetu wa kike, labda wewe kama mama mmejipangaje?
Kiujumla mimi kama mama na mama wenzangu tulioko hapa kwenye huu umoja huu, tuko na malengo, tena malengo makubwa kabisa. Tunahitaji kuwachukua wanetu wa kike tukae nao, tuwafunde kwa maana nyingine. Maana watoto wa sasa hivi huwezi amini ndugu yangu, binti darasa la 7 anakuwa ni mjamzito na anapata mtoto.
Ameolewa, yuko shule.
Yaani kaolewa, yupo shule.
Na huko huko yani shuleni kaolewa. Ehe.
Na akishajifungua ile mwanae, mlezi ni wewe mama. Umetoka kwenye uzazi wako wa kulea mtoto unakuja kulea mjukuu kama mama. Na baada ya hapo pengine hata aondoke atokomee kusikojulikana. Na kikuta mama sasa keshafikia utu uzima wa uzee ambao sasa mimi naye nauelekea, hatoweza kumhendo yule mtoto. Mtoto anajikuta ameingia mtaani, anaitwa mtoto wa mtaani, analelewa na mtaa. Tukaona hili jambo ni gumu sana hapa kwetu na linatupeleka kubaya, na familia tunazozitegemea kesho kutusaidia wazee hazitokuwa familia nzuri. Ndio tukaamua kujiunga hapa ili tuendelee kuwalea watoto wetu kwa kuzungumza na kwa kuomba msaada kwa serikali iweze kutusaidia. Sisi wenyewe hatuwezi.
Nini wito wako sasa kwa wazee ambao mnategemea kwamba waungane na nyinyi pamoja, una wito gani kwao?
Wito wangu kwa wale wazee, naomba waje tushirikiane, tuungane pamoja, tushirikiane kwa ajili ya kuwalea wanetu.
Kwa majina,
Naitwa Samuel James Nyerembe kutoka Musoma Vijijini. Ni mwanachama wa umoja huu.
Naomba utupe mafanikio ya umoja wenu.
Mafanikio ya umoja wetu ni kwamba tayari kama alivyosema katibu, huko nyuma kulikuwa na sekeseke la watu kutokuamini na kuukubali. Lakini sasa hivi mafanikio yetu ni kwamba watu wengi sana wanahitaji kujiunga pamoja na sisi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio.
Labda changamoto.
Changamoto hazikosekani popote pale. Huko nyuma kulikuwa changamoto nyingi sana za kutaka watu kuingia, maana walikuwa wanaona vijana wanavuta bangi, wanakunywa pombe za ajabu ajabu. Sasa kuwabadilisha kuwa katika mwenendo unaotakiwa katika jamii ilikuwa ni kazi ngumu sana. Lakini tunakwenda taratibu sana kwa kutumia uongozi wa serikali za mitaa vijijini na serikali za vijiji kuongea na vijana kama hao, na tayari wanatuelewa, wenye kutuelewa wanatuelewa vizuri.
Ndio, sasa nini wito wako?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba popote pale palipo na wazee kuna mazuri. Kwa hiyo ninahitaji walio wengi waweze kutuunga mkono, watusikilize kwa kutusapoti.
Mariamu Rugazili wa Gora, mwanachama wa kikundi hiki natokea Serengeti.
Tutatumia njia gani?
Yaani kwa Serengeti ikibainika labda mtoto amepatikana labda anakosa fulani, kwa mfano sana sana makosa yaliyokithiri pale Serengeti ni makosa ya wizi. Mtoto wako ameenda amechukua cha mtu, ameenda ameuza. Sasa kuna lile wanaoita kule ritongo. Wakikaa ritongo labda wakapiga kura. Sana sana kule kwetu wanapiga kura. Wanagawa vikaratasi na kalamu, mnaandika. Mtoto wako akipata kura zilizo nyingi, huyo mtoto anaadhibiwa kwa kushirikisha familia yake ambayo ni wazazi wake. Labda tunaomba mtoto wako, kwa sababu umeonekana kwenye kura nyingi yumo, unatakiwa ulipe faini kiasi fulani, au usipolipa litongo linakutenga. Unaona? Ikikutenga sasa, kwa mfano nikutolee tu mfano mzuri, mimi mjomba wangu ana vijana wake waliingia kwenye huo mkumbo, na baada ya hapo mmoja akapelekwa gerezani, mwingine ikabidi litongo liamue. Wakasema huyu tukimpeleka kule hatuna nani.
Litongo ni nini? Ni kusanyiko la watu fulani?
Yaani litongo
Ni kusanyiko la wazee au?
kusanyiko la wazee. Sasa hivi inajumuishwa wote mpaka na vijana na nini, lakini wote wakiwa nguvu moja ndio wanaita litongo. Sasa ndio akaamua kwamba kama hamtalipa mnatengwa, hutakiwi kwenda mji wa mtu wala dukani wala kuuza chochote wala kununua chochote. Ni wewe kama wewe na familia yako, na utafute mpaka kisima chako cha kuchota maji mpaka pale utakapolipa, ukubalike kwenye jamii kwamba umeshalipa, ili Sasa ujumuike na wengine.
Tatu Bakari Tang'are.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Nyegina.
Ndio.
Kwenye mila na desturi za nyuma tulikotoka, mtoto alikuwa anakaa na wazazi kwenye mafiga, kumwambia mtoto wangu hapo usiende hivi, ukienda hivi unakosea, rudi huku. Kama ni mkamwana unamwaza kwamba mwanangu umekuja kwenye mji huu, lazima ujaribu kuwaheshimu watu wa mji huu. Lakini watoto wetu wa sasa, akija kwenye mji anataka muhamishe mwanaume wahame. Sasa wanapokuwa amehama, si wanamwacha mzee anaumia. Hamasa ya kuanzisha kikundi hiki, tunataka tuwaweke watoto wetu sawa. Watoto wamekuwa ni wavuta bangi, wenye madawa ya kulevya, mpaka na watoto wa kike sasa hivi wanatembea uchi wa mnyama. Ndio maana tunaunda kikundi hichi ili tuweze kuwaweka sawa watoto wetu, tuweze kuwalinda na watoto wa mtaani waweze kupungua. Hawa watoto wa mtaani imekuwa ni tishio.
Je, mmesha toka mmeanza kuunda umoja huu, mmeshajaribu kuzunguka kwenye jamii mkatoa elimu kwa ajili ya kusaidia?
Ndio.
Labda mmetoa maeneo yapi?
Tumeanzia hapa Mshikamano kwetu, tumekwenda mpaka Mgango na maeneo mengine huku juu. Wenzangu wanakwenda huko kwa sababu ya mimi na ubovu na uzee siwezi kwenda.
Haya, karibu.
Kwa majina naitwa James Baraza Bia, ni mwenyekiti wa wazee Musoma Mjini. Mimi nadhani kutokana na muda ulionipa na jinsi ulivyodai, sina mengi ya kuongea sana, maanake mengi yameeleza katibu. Sioni sababu ya kuendelea kutoa maelezo mengi wakati katibu amesha yatoa. Nadhani wito wangu, wazee tushirikiane, tuendelee kuona mwamko tulionao kwa kabila zote za mkoa wa Mara, na imani kwa muda tulioufikia huu watu wengi wamekuwa na mwamko, na imani karibu kata zote za Musoma mjini zimekuwa na mwamko mkubwa sana, mwitikio, na hata wilaya nyingine za pembezoni kama ulivyoona hao wajumbe waliokuja kuwakilisha wilaya zao tayari wana mwamko, na hawa ndio mabalozi wa huko. Na baadhi hapo kuna uongozi umeshachaguliwa wa wajumbe wawili watatu kila wilaya na kila kata. Nadhani kutokana na hayo, ndugu mwandishi wa habari, hatuna mengi ya kuongea, ila tukushukuru kwa hiki ulichokuja kukifanya na utufikishie taarifa Kama itawezekana kesho na kesho kutwa urudi tena, ili watu wajue kwamba kimya kingi kina mshindo mkubwa, na tayari watu wamekuwa na mwamko.
Hizo zimefika.